Ya, karibu kwenye sehemu ya pili ya the way ambavyo unaweza ukafungua account ya volatility index, na nakumbusha tayari na group la free signals, lakini VIP pia. So kama unahitaji kulipia VIP kwa sasa ni kwenye offer price ambayo nimetoa kama offer kwa wiki hii inayoanzia Jumatatu tarehe 30, utalipia 12,000 kwa weekly signal, lakini kwa mwezi utalipia 50,000, na baada ya wiki hii kutakuwa na bei zingine. Na sasa hivi tumeshatengeneza zaidi ya pips 200, tumetengeneza zaidi ya pips 200, mia mbili na mbili themanini na kitu, yeah, more than that. Tumetengeneza zaidi ya pips hizo kwa siku ya jana lakini before siku ile before tulitengeneza pips 180 na kitu. Unaweza ukaona jumla ni ngapi pips ndani ya siku mbili, na tuna trade volatility index. Watu wanasema uwezo ukaanza na account ya dola 30, lakini I believe wengi ambao wameshajiunga wameweza kuona ambacho tumefanya, wamedouble account zao kwa hizi siku mbili. So kama unahitaji kujoin, why sasa hivi before offer haijaisha. So naenda sehemu ya pili ambavyo nimesema unapokuwa una open hii account mara ya kwanza utatakiwa ufungue demo. Ukishafungua demo watakulazimisha wao ufungue demo kwa ile link ambayo nimeweka chini ya video ya kwenye sehemu ya kwanza, na hapa pia nitaiweka. Ukishafungua video, ukishafungua demo, then watakutumia link ya kufungua lile account. Utaenda kwenye email utafanya ambavyo umeambiwa, then ukimaliza watakwambia congratulations kwamba umesha create account, lakini hapo sio kwamba umemaliza. That's why nikaleta sehemu ya pili. Sehemu ya pili inaenda kukufundisha sasa kwamba ni vitu gani unatakiwa pia utume, kwa sababu sehemu ya kwanza hujatuma vitambulisho wala kitu chochote. Okay, so utaenda kwenye menu, then utashuka chini kwenye profile hapa. Ukiclick profile, itakuja hiyo. Sasa maana yake unapokuwa una create account una sehemu tatu unatakiwa ujaze. Una personal details, una financial assessment, alafu una authentication. Personal details tayari ndo tumejaza kwenye sehemu ya kwanza. Okay, you can see. Sasa hivi tutaenda sehemu ya pili ambayo ni financial assessment. Okay, financial assessment. Uta click financial assessment. Unaweza kuona maswali source of income, maybe self-employed. Okay, kwamba umejiajiri wewe kama wewe. Unaweza ukaona kuna salary employee, self-employed, investments, deferred pension. Kwa mfano kama umejiajiri, na wengi wataandika hivyo self-employed, employment status, self-employed. Okay, industry of employment, maybe let's say information science technology. Occupation ni kama kazi yako, utasema labda you can choose anything, inategemea na wewe ni nani, labda managers. Okay, source of wealth, okay, inheritance, accumulation of income, accumulation of income, savings. Hii wengi mtajaza kwa sababu unatakiwa pia uonekane like umetafuta pesa wewe kama wewe. Okay, level of education, maybe utaandika secondary au tertiary, chuo kikuu. Net worth ulionayo, maybe less than dola 25,000, si ndio? Yani hapo ni pesa ambayo unaingiza kwa mwaka. Okay, estimated net worth, utajiri wako sasa kujumlisha everything, maybe ni kati ya dola 100,000 au less than. Okay, anticipated account turnover. Okay, so unategemea kuwa na turnover kiasi gani? Maybe less than this one. The financial trading services contained, ya maelezo hayo mzee utasoma, si ndio? Yeah, wanakupa warning kabisa kwamba unapokuwa unaingia kwenye financial trading services kuna uwezekano wa kuingiza pesa ndefu sana au ukapata hasara. So lazima pia uwe tayari katika haya yote. Kwa hiyo wenyewe wanakuwa wameshakupa riski kwamba this business ina riski. Kwa hiyo lazima ufahamu hicho kitu. So kama utakubaliana nao, you can update. Una click update. You can see your changes have been updated. Okay, so update, you did not change anything. Tumesha update. So unaondoka hapo kwenye financial assessment, unaenda tena kwenye profile. Okay, Naenda kwenye profile. Kuna watu wananiuliza kwamba how can you is it possible to make a lot of money in volatility index? Volatility index unaweza ukatengeneza pesa kubwa sana kuliko hata kwenye currency. And that is the reality. Sema watu wengi hawawezi wakazitrade hizi kwa sababu ya skills ambazo unazihitaji. Huku unatakiwa kwanza uwe ni mtu ambaye una uwezo wa kuwa na sharp entry. Yaani entry yako ambayo umeingia lazima iwe exact entry, kwa sababu soko linakuwa very fast. That's why nikaamua kutoa signals za volatility, sio currency. Currency everyone can teach you. Unaweza ukasoma kwenye vitabu, like volatility index kidogo iko hidden. Okay? So tumemaliza sehemu ya kwanza ya personal details, tumekuja kwenye financial assessment, tumemaliza sasa. Kwenye financial assessment walikuwa wanaangalia uwezo wako wa kiuchumi uko vipi financially, okay? Sasa hivi tunaenda kwenye authentication. Huku sasa wanatakiwa kukufahamu wewe zaidi, ID yako and everything ambacho unacho. So at this point tunaenda kujaza pia. You will see what you are supposed to do. Lakini before tujaendelea, kama bado huja subscribe, na kuomba usubscribe to my YouTube channel kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, then bonyeza kikengele ili uweze kupata pia notification ya video zote ambazo naziweka hapa katika my YouTube channel hapa hapa. Instagram natumia Frado Fx, au you can unaweza pia ukani follow kupitia Black Forex Group. Naweza nikaona everything ambacho unahitaji. So ukiandika Frado FX herufi ndogo utanipata. Unaweza ukani DM kupitia Instagram and I will nitakupa feedback. Okay, so twende sehemu ya tatu ambayo ni authentication. Nita click authentication. Your account does not need at this time. We will inform you if authentication is required in the future. You see? Kwa hiyo hii sasa wanachoandika, your account does not need authentication at this time, we will inform you if authentication is required in the future. Kwa maana hiyo kuna wengine, mfano mimi sikuletewa kitu kama hiki nilivyokuwa na open account, lakini kuna wengine wanakuwa na bahati wanaweza ukaletewa hii. Lakini sasa wakikuletea hiki kitu kwamba kwa sasa hivi hawahitaji authentication, labda baadaye, unachotakiwa kufanya unatakiwa kuwa active kwenye email. Kwa hiyo kwenye email kule wakija wakaku email kwamba wanahitaji kitambulisho chako and everything, unatakiwa kufanya hivyo. Okay? Unatakiwa kufanya hivyo. Sasa baada ya kuwa umemaliza ukahitaji kudeposit, as I said, utaenda kwenye menu, then utaenda kwenye cashier. Okay? Kwenye cashier you will come down here. Unataka kudeposit kwa njia gani? Kwa credit cards, e-wallet, bank wire au njia gani? Au payment agent. Utakuja deposit kwa payment agent hapa mwisho. Unaweza ukaona check out the payment methods accepted by the payment agent. Sasa ma payment agent ni Watanzania wenzetu ambao wapo kule. Wenyewe wanachofanya ni kwamba wanatumiwa na Binance.com. So unawatumia pesa, then baada ya kuwa umewatumia pesa wanakuwekea kwenye akaunti yao, kwenye akaunti yako. Kwa hiyo unachotakiwa kutuma ni ile CR na ile namba ambayo inaanza na CR ambayo ni hii hapa juu. Bila shaka umeiona CR mfano hapo 977181. Then check out the payment methods, hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo unatakiwa kuangalia kwanza huyo payment agent anatumia M-Pesa au Tigo Pesa au nini, wengi ni M-Pesa. Then baada ya hapo unachagua the payment method ambayo unataka kuitumia, maybe M-Pesa. Then baada ya kuwa umeinanilia hapo, unamtafuta payment agent na kumpa taarifa kwamba nataka nitume kiasi fulani, je, unacho? Atakwambia ya. So atakuwekea na deposit for you. Then that is what you have to do. Utamtumia ile pesa. Baada ya kuwa umemtumia ile pesa atakuwekea. Then baada ya kuwa amekuwekea sasa, wewe ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kufanya shifting ya au transfer ile pesa kutoka kwenye real money account kwenda kwenye MT5, MetaTrader 5 ili uanze kutrade. Kwa hiyo akishakutumia wewe kule MetaTrader 5 hutaiona mpaka uifanyie shifting uitoe. Na hawa ndo ma payment agent. Unaweza ukaona Africa Pay, huyu wa kwanza Africa Pay, unaweza ukaona data zake hizi hapo. Ana commission kiasi gani? 2%, 2% ya withdraw na deposit. Huyo ni Africa Pay. Huyu pia mimi nimekuwa nikimtumia. Kuna huyu hapa ambaye ni Chotu Wahed Change, huyu ni wa muda kidogo, yeye na yeye ni the same 2%, 2%. Ukihitaji kujiunga group lao la Telegram unaweza ukaclick hapa kwenye sehemu ya website. Hata yule mwingine namba yake ni hii hapa chini, namba yake ni 075835 0758355831, 0758355831. Okay. Mwingine wa mwisho ni Crypto Forex. Huyu kidogo ni tofauti na wenzie na ana charge zaidi kuliko hao wengine. Commission deposit 2%, ku withdraw unakuwa na 3% ya pesa unayoitoa. Sasa huyu anapatikana kwenye 0763334588, 0763334588. Na Africa Pay yeye anapatikana kwa namba hizi hapa 0752303803, 0752303803. Huyu hapo utadeposit na kuwithdraw kwa M-Pesa, na huyu hawa wawili wana gharama ya kawaida, ila huyu crypto wa mwishoni ana gharama kubwa kuliko wengine. So that is how. Lakini pia nawaomba Watanzania wengi kwa email hawa binary ili waweze sasa kufanya ile M-Pesa iwe direct bila kupitia agent yoyote. Mimi nimeshaanza na walinipa feedback kwamba hiyo taarifa wameipeleka kwenye payment na department, lakini tukiwasumbua wengi zaidi nadhani watatusaidia zaidi na tunaweza tukaanza kufanya that business with other payment methods, especially M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na zingine. Okay, so hiyo ilikuwa ni the way ambavyo unatakiwa bila shaka mmeelewa. Sasa hapa kwenye hii sehemu ya tatu ambayo nimewaambia, wametuambia hawahitaji sasa hivi, hawahitaji hivyo vyeti na vitu kama hivyo. Hii sehemu wakija kukuambia, it means utakuja vile vile kwenye profile, utakuja kwenye authentication, then utaanza kutuma vyeti. Most of time wanahitaji verification ya address ambayo ni bank statement. Watahitaji verification ya wewe kama wewe, your identity, utatuma national ID au passport au leseni kama unayo, lakini pia watahitaji picha ambayo utaipiga kama selfie ukiwa umeshika kile kitambulisho chako, lakini pia watahitaji utility bill au other documents, kama kwa mfano unaweza ukawa labda uliwahi kutoa pesa CRDB kuweka, so unaweka kwa mfano mimi hiyo sehemu, kwa sababu hiyo sehemu ni extra, kwa hiyo unaweza kuweka chochote ambacho kina address, kina jina lako, I mean kina jina lako kama ambavyo umeandika pale juu. Hakikisha majina yanaendana kwenye ulivyoandika mle, lakini pia kwenye bank statement na address iwe the same kwenye bank statement na ile ambayo umeiandika kule ambapo tumefanya registration. My name is Frado FX. Kama unahitaji kunifollow pia unaweza ukanifollow Frado FX on Instagram, Black Forest Group. We are still making money via our free signal. On Monday we will start VIP. Nadhani wengine ambao mtasikiliza hii video mtakuwa tayari mmechelewa, tutakuwa tumeshaanza VIP. So unaweza ukanitafuta ili niweze kukuongeza kwenye VIP signal group. Till now we have made $40 within 2 days, na hii ni under risk management ya watu ambao wana account ndogo. Kama unahitaji kutrade, kuswing volatility index, you can check me, lakini make sure na account ambayo inaanzia $200. I will prepare a special VVIP signal group. Okay, kwa sasa hivi tuna trade hata na wale ambao ni kuanzia $30. So thanks for listening. Have a nice day. My name is Frado FX, Black Forest Group CEO. Asante sana.